Tunaiboresha pia reli iliyopo ambayo ni ya zamani ya MGR. Tumenunua vichwa vya treni vitatu vipya, mabehewa mapya 22 ya abiria na ya mizigo 44. Vile vile jumla mabehewa 350 ya mizigo na 33 ya abiria sasa hivi ninavyosema tunayafanyia ukarabati na mengi yao tayari yameshakamilika. Kazi hii tumeifanya kwa kushirikiana na wabia wetu ambao walikarabati jumla mabehewa 60 pamoja na mengine 8 yanayotunza ubaridi kwa ajili ya kusafirisha mazao ya matunda na mboga mboga. Vile vile tulifanya maboresho ya kanuni kuhusu waendeshaji wa huduma ndani ya reli, na sasa kanuni zetu na sheria zetu zinaruhusu waendeshaji binafsi kufanya biashara kwenye miundombinu ya reli iliyotandikwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo ya operation, uendeshaji tutafanya sisi serikali, lakini na watu binafsi wale ambao tutaona wanaweza kuendana na sisi tutawaruhusu waendeshe ili kuleta ufanisi wa usafirishaji wa mizigo, lakini vile vile usafirishaji wa abiria ili uchumi wetu uzunguke haraka haraka. Kwa upande wa usafiri wa majini, tumetekeleza miradi mikubwa kwenye maziwa makuu ikiwemo ujenzi na ukarabati wa bandari, meli za abiria na mizigo. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, hususan mkoa wa Kigoma, serikali inaendelea na ujenzi na ukarabati wa bandari za Ujiji, Kibirizi na Kabwe na Kigoma zilizopo mkoa wa Kigoma, na bandari ya Karema ambayo iko mkoani Katavi na Kasanga ambayo iko mkoani Rukwa. Aidha, tunajenga meli 4 kwenye bandari ya Karema ambapo moja imekamilika na nyingine 3 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Matarajio ni kwamba meli hizi zitakapokamilika zitahudumia Tanzania na nchi jirani za DRC, Zambia na Burundi. Aidha, mwaka jana tulianza ukarabati na uboreshaji wa meli kongwe za MV Liemba ambao tunatarajia kukamilisha katika mwaka ujao wa fedha, na MV Liemba nayo itakuwa inafanya kazi. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa yenu, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa